Hii ni muhimu sana kwa Waislamu kujua vitabu gani vya lugha, kujua vitabu gani vya lugha ambavyo ukitafuta neno utavitembelea. Palitokea gumzo fulani hizi siku kwenye mitandao, unaongea na mashehe zangu wakubwa, akaambia hilo gumzo halipo huku mjini, liko mitandaoni. Gumzo la sulh, neno sulh, watu hawafahamu sulhu maana yake. Watu namsikia mtu anathubutu kusema sulhu eti ni kukaa chini mnapeana mikono mnacheka mnafurahi, eti ndio maana ya sulhu. Nikamsikia mtu mwingine afasiri sulhu maana yake eti ni kusameheana, kumwacha mtu apitishe bid'a, eti ndio maana ya sulhu hiyo. Tena unakutana huyu ni mtoaji wa mawaidha, mfano unakutana watu wanamsikiza na labda watu wanamuuliza na maswali. Neno kama hili sulhu, tulabu ilmi inabidi wajue ni vitabu gani ambavyo watakuwa wanavitembelea wakiwa na shubha au wakitaka kujua neno maana yake. Hapa ametaja vitabu vitatu, kataja Tajul Urus, kataja Lisanul Arab na Nihaya. Na mimi katika audio yangu nimenukuu kwenye Lisanul Arab. Kwa hiyo watu wa Islam, sulhu maana yake sio kukaa mnasameheana, mnapiga mkono, mnafurahi, mnacheka, eti mnakunywa kahawa. Namsikia eti mnakunywa kahawa ndio sulhu. Yaani maana yake wanasema nini barabarani? Tena huko kwenye mimbar, sheikh, kwenye mikro msikitini, huoni haya, unasema nini barabarani? Eti sulhu maana yake mnapeana mkono, mnakunywa kahawa. Wallahi namsikia mtu anasubutu kusema hivyo. Tena ana uoga wallahi. Idha lam yakun lilfata aunun min Allah, ikiwa kama mwanadamu hana usaidizi wa Allah tabaraka wa taala, kitu cha kwanza kitaanza kumponza ni kule kuthubutu kwake kwenye dini. Ukiingia katika sekta ya dini, kama Allah kukusaidia, jambo la kwanza litakudhuru ni wewe kusema yale masala ya dini, yale maneno ya dini. Maneno ya dini ni jambo la kwanza likubwa. Man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ni nani ambaye ana kauli nzuri kama yule mwenye kuwaita watu kwa Allah? Kazi ya kwanza bora ni kazi ya dawa, lakini hii kazi pia ni kazi inaweza ikamweka mtu motoni akaadhibiwa na akatepeta kuliko wengine wote. Kivipi? Ukiwa uko msomi ukafikisha haki jinsi ilivyo, ni thawabu nyingi sana, utaingia peponi vizuri haraka haraka. Lakini chukua kinyume, we si msomi ukavamia huyu mlango, wallahi vamia wengine, vamia wengine usiowajua, usithubutu hata siku moja kuja kubabaisha kwenye dini, kama tunavyoona kwenye mitandao mingi. Labda mtu kuna dolari zako, unatoka zako Ulaya, mashaallah, watu wanakuheshimu, wanakuogopa. Hasa hasa Afrika ndio wana tabia kuogopa watu kutoka Ulaya. Wanampa mtu nafasi ambayo haimstahiki, anasema mambo ambayo hayafai wallahi. Sulhu, neno sulhu ni neno linatumiwa kwenye lugha ya Kiarabu sehemu tofauti. Idhhab wa aslihuhu, idhhab wa salihuhu. Haya maneno kuna wakati wanayatumia yanakuwa na maana moja na kuna wakati wanatenganisha kwenye maana. Nenda ukamsuluhishe, nenda ukafanye sulhu naye. Unaweza kuwa yaani unaenda kumfanyia mtu dawa, inakuwa ni sulhu. Unaenda unakaa naye unampa dawa, bwana, acha haya haya mawili matatu, bwana, nishamaliza kufanya sulhu naye, nishamsuluhisha, msijali. Maana ni kama kumuelekeza mtu na kumweka mtu kwenye usawa. Lakini alhawa, wallahi alhawa, kufuata matamanio ya nafsi ni jambo tumuombe Allah sana Atukinge nalo. Na mimi ndio maana naona kwenye Qur'ani mara nyingi sana Allah Tabaraka wa Taala wallahi anahamasisha sana watu kumuomba dua na watu kujikinga na matamanio. Wa inna kathiran minan nas, Allah anasema kwenye Qur'an, watu wengi wanapotea kwa kufuata matamanio yao bighairi ilmu. Watu wengi wafuata matamanio wasiokuwa na elimu wanapotea. Namsikia mtu anathubutu anasema hakuna suluhu na watu wa bid'a, hakuna suluhu na kuikana watu wa bid'a. Nani anasemaga hilo neno? Kama hakuna suluhu na watu wa bid'a, nani anasema hilo neno? Unalitamka wewe, ndio wa kwanza unalitamka. Nani mwenye wewe kulisema katika wana wa elimu? Tuna wallahi sulhu, mtu anashindwa kuelewa sulhu maana yake. Kwa hiyo watu wa Uislamu ni muhimu sana kujua elimu na kuisoma elimu kwa wenye nayo. Mtu mmoja akaja kwa Imam Malik akamwambia auswini, ni usie. Akaambia uswika bitaqwa Allah, na kuhusia umche Allah, wa an ta'khudha al-ilm, na uende kuchukua elimu kwa wenye nayo. Usiende kuchukua elimu kwa watu wenye kusoma, watu wenye kubabaisha, wanapiga piga fujo na jazba. Wallahu almusta'an. Nakutana mtu anakuletea zile dalili za kutahadharisha kuikaa na watu wa bid'a. Yeye anachukua hizi dalili, anazifahamu kwamba mtu tu mmoja akifanya kitendo cha bid'a, huyo mlaani muhame hafai. Eti mtu akifanya maulidi huyo ni mtu wa bid'a. Sasa muulize Ibn Hajar ni mtu wa bid'a, alifanya maulidi baada sio kufanya akaitetea na akaandika kitabu kuitetea. Mtu mwingine anasikia anaambia hawa kina Ibn Hajar wametereza tu, lakini hawakuitetea. Maskini, yani watu wanatafuta maneno si sahihi, hapo sawa sawa kielimu. Subhanallah. Hivyo nikutana na maneno ya Imam Ahmad alisema hii ndio misingi ya watu wa sunna, atakayekhalifu mmoja katika hii misingi ni mtu wa bid'a. Wakikutana na maneno sio watawabidisha watu wote. Imamu Ibn Taymiyyah anasema hivi, alikuwa anazungumzia kuhusu maulidi, akasema baada ya maneno marefu akafika kusema fanahnu nastadillu bikauniha bid'a ala anna ithmaha akbar min naf'iha. Sisi mpaka tuseme kama kitu ni bid'a ni kwa sababu madhambi yake ni makubwa kuliko au mabaya yake ni makubwa kuliko manufaa yake. Wadhalika huwa almujib linnahi au wadhalika huwa almujib linnahi. Wa aqul inna ithmaha qad yazulu an ba'd al-ashkhas limuaridin. Anasema Sheikh Ibn Taymiyyah, mtu atakafanya bid'a lakini dhambi yake akaepukika kwayo, baadhi ya watu wanaweza kaepukika kwa madhambi ya bid'a. Huyu ni Ibn Taymiyyah, limuaridin, kwa sababu fulani, lijitihadin au ghairihi. Labda mtu atakuwa alifanya kitu cha bid'a kwa kujitahidi, yani maana yake ni shehe mkubwa, lakini akakariri kitu, elimu yake ikamuonyesha kama ndivyo kisi kilivyo, akakubali, kumbe akisapoti, kumbe ni bid'a. Mfuate Ibn Taymiyyah vizuri kwenye Iqtida Sirat al-Mustaqim, anaandika maneno. Mfuate, anasema kwa kujitahidi, ni mwana wa elimu, akajitahidi akakosea, au kwa kitu kingine. Ulama katika vitu vingine ambavyo vinaweza kumsababisha mtu asi mtu wa bid'a. Miongoni mwavyo shubha. Shubha maana yake hakuelewa, yani upeo wake haujamjalia kuelewa kwamba hii ni bid'a. Hii pia unaweza kumsababisha mtu asimuite mtu wa bid'a. Akasema nyingine, ulama wanasema yote ni kushawa nukuu. Yeye anaona kama hii ndo haki, hii bid'a yeye anaona kama ni haki. Kwa hiyo khalas yataqarrabu ila Allah bihi, anajikurubisha kwa Allah kwa hiyo bid'a. Anasema mimi Allah atanipa thawabu kwa hii bid'a.
Sio kwa matamanio, ni bid'a, anaona kama hii ni ibada. Ewa, dalili zinaonyesha kama hii si sahihi, haelewi yeye. Hii pia ni kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha mtu kutomweka kwenye bid'a. Ndio maana ulamaa wakubwa huwa wanaogopa sana kuwaita watu wa bid'a. Tazameni wenye wanasubutu kuwaita watu wa bid'a, ni kinyume na ulamaa. Mimi napenda kuuliza baadhi ya vijana, nileteeni majina ya watu ambao Ibn Baz alisema watu wa bid'a: Ibn Uthaymeen, Al-Albani, Abdul Muhsin Al-Abbad, Al-Fawzani, majina makubwa. Hao ni ulama, tuache wa zamani, hao ni majina ulama wakubwa wa leo tuko nao, tunawaamini hawa watano. Leta majina ya watu ambao hawa wanasema fulani bin fulani mtu wa bid'a, utakosa shehe, unakipata ni madogo, lakini utakutana mtu anakuwekea kaima ya watu wa bid'a, tena hao ni mashehe, anakwambia hii hao ni list ya watu wa bid'a. Elimu yake ni chache. Kama elimu yake sio chache, basi ni kasiru nadhar, ni mchache wa kutazama. Turudi nyuma kidogo, za Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, Al-Dhahabi, hawa vigogo ule mwaka wa 700 800. Tafuta majina ya watu ambao wanasema fulani bin fulani mtu wa bid'a, tutani wadogo, tutawaleta hata kwenye tarjuma ya Imam Dhahabi. Lakini watu wenye kufuata matamanio na watu ambao hawana uoga. Kwa nini? Kwa sababu ya elimu chache ndio wanathubutu kufanya hili jambo. Wallahu almusta'an, au tusaidie. Waqala ta'ala, Allah anasema ala lahu alkhalq wal amru tabaraka Allahu rabbul alamin, ye Allah ndiye muumba na amri ni za kwake, katakasika Mola wa walimwengu. Wa qawluhu ta'ala, na Allah kasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, ye Allah ndiye aliyeumba wenye wako ardhini wote. Wa qawluhu ta'ala, na Allah kasema inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Allah ndiye mwenye kuruzuku mwenye nguvu mkubwa. Wa qawluhu ta'ala, Allah kasema qul man biyadihi malakutu kulli shay, sema kwenye mkono wake Allah ana ufalme wa kila kitu. Wa hadha an-naw'u min at-tauhid aqarra bihi fi al-jumla kuffaru Quraish, na hii tauhidi walikubali hata makafiri wa Kiquraish kwa ujuu, kwa juujuu, yani maana yake walikubali kwa jumla. Wa aktharu ashabi al-milal wan-nihal wad-diyanat, na wengi katika watu kuna wanafuata dini wanaikubali tauhidi ya Allah kuumba. Walmushrikuna alqudama alladhina ba'atha Allahu ilayhim ar-rusul fakulluhum kanu ya'taqiduna wa yuqirruna bi anna khaliqa al-alam wa man fihi wa raziqa al-makhluqati jami'an huwa Allah wahdahu. Na washirikina wa zamani ambao Allah aliwatumia mitume wote walikuwa nakubali kwamba Allah ndiye muumba wa ulimwengu na vilivyomo na ndiye mwenye kuruzuku walimwengu wote, na yeye Allah ni mmoja. Tazameni hata wale wana falsafa, wana wa falsafa wa kabla ya Aristo walikuwa nakubali kwamba Allah tabaraka wa taala yupo, illa mtakhunni dhakira, kama hifadhi yangu kunifanyia khiana, wale wakina Sokrat. Sokrat alikuwa anakubali uwepo wa Allah, lakini wana falsafa waliokuja nyuma yake ndio walikataa kama Allah hayupo. Mpaka leo tunawaona wale falsafa na wazungu wanasema kama Allah hayupo, wengi wao. Qala Allah ta'ala anhum, Allah anawasema wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah qul alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Ukiwauliza nani aliumba mbingu na ardhi, watasema ni Allah. Sema alhamdulillah, watu wengi hawajui. Waqala ta'ala, Allah akasema qul man yarzuqukum min as-samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absara waman yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy waman yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Sema nani anakuruzukuni mbinguni na ardhini, Anayemiliki kusikia kwenu, kusikia na kuona? Ni nani ambaye anatoa kilichokuwa hai kwa kilichokufa, na nani anatoa kilichokufa kwenye kitu ambacho kiko hai? Yaani nani anakipa uhai kilichokufa na nani anakipa kufa, na nani anakiua kilichokuwa hai, na nani anapanga mambo? Fasayaquluna Allah, wote watasema ni Allah. Faqul afala tattaqun, waambie sasa, kwa nini hamuogopi huyo Allah? Kwa nini hamuogopi? Na mimi mnamkubali yeye anafanya yote, kwa nini hammwabudu? Wakadhalika lianna quluba alibadi mafturatun ala aliqrari birububiyatihi, ndivyo tuko Waislamu, roho za walimwengu zimeumbwa kukubali na kukiri kuumba kwake jalla waala. Walam yunkir hadha tauhida illa ad-dahriyatu fima salaf washuyuiyatu fi zamanina hadha. Hii tauhidi hakuna liipinga isipokuwa wale wa jamaa walikuwa wanaitwa zamani kwamba dunia haina mwisho, ad-dahriya. Washuyuiya ndio hawa wapagani wa kileo. Wengi wao wako Ulaya. Maendeleo ya dunia yali wadanganya kwamba Allah hayupo. Kwa hiyo wapingaji wa hii tauhid ya kuumba kwa Allah ni wachache ambao hawana dini. Lidha fa inna hadha an-naw'a min at-tauhid la yudkhilu sahibahu fi dini al-Islam, ndio maana hii tauhid haimuingizi mwenye nayo kwenye Uislamu. Kukubali kama Allah ameumba haitoshi kuwa Muislamu, kwa sababu na Wakristo na Wayahudi wanakubali hilo. Wala yasimu damahu wa malahu, ukikubali kuumba kwa Allah na kuwepo kwa Allah, hilo haliwezi likakusaidia kukulindia damu yako dhidi ya mapanga ya Waislamu na kukulindia mali yako dhidi ya ngawira za Waislamu. Waislamu wakija vitani, wewe unakubali kama Allah yupo kweli na yeye ameumbwa, ndio unakubali hilo hilo, basi Waislamu wanaruhusiwa kwenye jihadi kuchukua mali yako na kumwaga damu yako kwa mipaka kisheria. Sisikii hili ukasema kumbe ndio hivyo, tutawachinja makafiri wote. Pana mipaka, mpaka uruhusiwe kumchinja kafiri, kuna mipaka kadhaa. Wala yunjihi fil akhirati min adhabi an-nar wal khuludi fiha, hilo haliwezi likamwokoa mtu akhera dhidi ya adhabu ya moto na kuishi milele ndani ya moto. Ukiwa na tauhidi utaingia motoni milele mpaka uwe na za kufuatia, hata yaltazima bin-nawi thani min anwa'i tauhid wa huwa tauhid al-uluhiyya. Hiyo ndio tauhidi inamuokoa mwenye nayo, ndio tauhidi ya Uislamu. Tauhidi ya pili, tauhidi ya kuabudu. Ukikataa tauhidi ya kuwepo kwa Allah na kuumba, wewe ni mpagani. Ukikubali lakini hukukubali tauhidi ya Allah ya kuabudiwa, unakuwa Mkristo au Myahudi. Ukikubali zote mbili hizo, tauhid ya Allah kuwepo kwake na kuumba, na tauhid ya Allah kuabudiwa peke yake, hukukubali tauhidi ya tatu, majina yake na sifa zake, unakuwa ni Muislamu lakini mtu wa bidaa kwa mipaka yake tu. Bana, tuache darasa la leo hapa, tuache mlango wa maswali madogo, kisha tutaendelea darasa lingine, tauhidul uluhiyya.